Bana, yes, of course, on the MRC ni Vida Mswahili, Vida Mswazi, na leo nimekutana na mzee mwenzangu Baba Nono. Bana, mambo ni nini?
Eh bwana, Mungu ni mwema sana mzee wangu.
Kama kaa.
Sana.
Harakati zinasemaje town?
Mungu anasaidia sana brother.
Watu wanakufahamu kama Baba Nono, afu yule mtoto wako mwingine mbona watu kama hafahamiki hivi? Ni kwa nini?
Na kwa sababu Nono kaja juzi ndo bado mpya kwenye midomo ya watu bado. Kwa hiyo nastahili kuitwa Baba Nono, lakini pia hamna baba anayekagua. Sasa ukianza kuitwa Baba Nono ukisema mbona haniiti baba fulani, nitakuwa muda noma nisimpendi. Kwa hiyo wote ni wanangu na nashukuru kuitwa Baba Nono. Mwingine pia hata mama yangu akinikuta ananiita mama Babalia, hata mke wangu ambaye nimezaa naye sasa hivi pia ananiita Babalia. Kwa hiyo ni mazoea ya watu pia, na kwa sababu nahisi Noma nikaja hivi karibuni. Yeah.
Kwanza hongera, naona Nono amepata shavu, amekuja na baraka bwana, amepewa ubalozi.
Bwana sana ndugu yangu sana namshukuru.
Ilikuwaje? Je, nyinyi ndio mlianza kuwacheki hawa Kid Fashion Empire ama wao ndio waliweza kuwacheki nyinyi?
Okay, Kids Fashion ndo walianza kutucheki sisi. Kwanza walimtafuta Mama Norman, akanifikisha taarifa, tukapanga kikao, tukaelewana kuhusu mkataba na malipo, tukaingia mkataba kama hivi ambavyo iko.
Mkataba umechukua miaka mingapi? Mitatu au minne?
Mkataba ni mwaka mmoja, lakini tuna renew after six months.
1 year.
Yeah.
Unalionaje swala la sasa hivi kwenye game hii ya Bongo Flava? Game inaendaje? Unaona kama game inapanda ama game inashuka? Kwa sababu mimi sielewi hii game ya Bongo Flava kwa sasa hivi, kiki zimekuwa nyingi sana.
Bwana, game inapanda, lakini mziki wetu kuna muda tunaufifisha sisi wenyewe. Yeah, game ina matatizo kidogo kwenye upande wa usikilizaji. Kuna vijana mimi nakaa hata ndani nawasikiliza, ni vijana wadogo wanaanza, lakini wana mziki mzuri sana. Ila wale kaka zetu sasa hivi wamekuwa kidogo hawafikirii kuhusu mziki, wanafikiria tension ya kufikisha mziki wao kwa wale watu. Kwa nahisi imekuwa ni changamoto pia, lakini mziki una nguvu sana sasa hivi. Watu
Unahisi hii inasaidia?
inapunguza kitu fulani, inasaidia kwa ambao wameshafika sehemu, ila kwa ambao wako chini haiwasaidii. Yeah.
Kwenye pita pita zangu bwana, niliona kwenye Instagram yako uliposti ukaandika kwamba sasa hivi matukio ndo yana trend kuliko ngoma. Tunatoa ngoma alafu matukio ndo yana trend. Ile ulikuwa unamaanisha nini?
Yaani kuna vitu unakaa ujue, naweza nikakaa mtaani afu akatokea mtu yani from nowhere afu akaniambia, mwanangu umemsikia fulani kafanya kitu fulani. Wakati kuna magoma ametoka, ni atakuja kuniambia wewe umesikia ngoma ya mtu fulani, wakati zamani ilikuwa ni Ommy Dimpoz akitoa ngoma au Diamond akitoa ngoma, mtu asikia mwanangu umesikia ngoma ya Diamond. Lakini sasa hivi yani nasikia matukio yao kushinda hata zile ngoma ambazo inabidi tuzisikie. Kwa hiyo nahisi nilizungumzia hicho kwamba tunakesha, tunaandaa vitu vizuri, basi watu pia wafuate. Yani mpaka uwe na taarifa mbaya ndio watu wanaweza kukujalia.
Unahisi hii ni wasanii ndo wanafanya hivi ama mashabiki ndo wanapenda na ndio maana wasanii wanapenda kufanya hivi vitu?
Wasanii wasingefanya, mashabiki wasingependa. Huwezi kupenda kitu ambacho hujakiona. Kwa hiyo wameona na ndio maana hawapendi, ila wanafuatilia kwa sababu wanatamani nao kujua. Alafu yani ukishakuwa mtu mwingine na ukifanya tukio ambalo halipo kwenye jamii, lazima mtu atake kulijua kwa sababu wewe ni fulani unajua. Kwa hiyo huenda hawapendi ila wanafuatilia ili wajue. Yeah.
Kusah na Nandy kuna ukaribu gani?
Bwana, Kusah na Nandy kuna ukaribu mkubwa wa kazi sana. Kuna kazi, mimi ni mmoja wapo pia namwandikia Nandy, nimeandika kama ni bakshie. Lakini pia tunawasiliana kama msanii mwenzangu, kama shemeji yangu kwa Billnass, kama shemeji yangu ni rafiki yake pia anti. Kwa hiyo tuna ukaribu mkubwa sana.
Bado shemeji yako, mimi najua bado kama watu wameachana hivi mjini.
Mimi sijui kuhusu watu.
Hajakwambia labda Nandy hajakugusia bwana, sasa hivi ndugu yako bwana ananizingua.
Tuna ukaribu huo. Hatujafikia huko.
Kwenye post yako ya Instagram niliona umeandika kwamba leo leo ndo ngoma yako ambayo unaikubali kinoma noma. Ni kitu gani ambacho kimekufanya wewe ukubali kwanza ile ngoma?
Ile ngoma bwana mimi ni ya tofauti katika nyimbo zake zote, lakini pia mimi nampenda sana Koffi Olomide. Kwa hiyo amefanya kwanza chaguo sahihi kumweka, lakini pia kuna melody nitunzie. Yaani hata mwenyewe ukisikia unaona ni kitu kikubwa sana kwa kweli. Yaani hata aliandika ngoma na yeye aliimba pia amefanya kitu kikubwa sana. Naipenda.
Mimi nikaa najiuliza yani kwa sababu ulijua sasa hivi kuna wimbi kubwa, watu wanamfananisha Nandy, wanamfananisha na Zuchu, wanawapata yani watu wana compare sana. Nikajiuliza kwa nini Kusah ameonyesha mapenzi yake kwa Nandy. Je, Zuchu imekuwaje? Ukubali mziki wake au bado hujamuelewa kwenye hii game?
Bwana mimi namkubali sana Zuchu. Mambo ya sukari namkubali sana, namkubali sana. Ni mmoja wa wadada ambao pia nasikiza sana ngoma zao hata nikiwa kwenye gari, hata nikiwa wapi. Yaani kwanza naanza kutoka in short. Napenda na ujua na wanahani na Uarabu fulani. Kwa hiyo mimi napenda ile ladha. Kwa hiyo Zuchu ni mmoja kati ya wasanii wangu ambao nawapenda sana. Nikinitajia sasa hivi wasanii 10, yani lazima nimweke Zuchu. Lakini sio kwamba sasa hiyo ndio sababu mimi kuchukia nyimbo za Nandy, no, kwa sababu mimi sijui katikati yao kuna nini. Mimi napenda muziki tu, nawapenda wao walivyo, hivyo tu.
Swali la kizushi, unapewa tiketi moja tu ambayo hapa kuna show ya Zuchu, hapa kuna show ya Nandy. Na hiyo tiketi inaruhusu wewe uingie show moja tu mzee wangu. Ni show gani ambayo tutahudhuria?
Kwa mimi nitaenda show ya Nandy kwa sasa hivi, yani kiuhalisia, kwa sababu Nandy ni mtu wangu wa karibu sana, lakini wote napenda sana mziki wao. Kwa hiyo either ningekuwa nafuata kwa mziki, wote siwajui, ningeangalia mwenyewe pa kwenda, lakini kwa kipindi hiki Nandy ni mtu wangu wa karibu, nafanya naye kazi kama ulivyosema. Najua akifika pale jukwani akiwa anaperform ataperform nibakishie ngoma ambayo nimeandika mimi. Kwa hiyo lazima ningeenda kwa Nandy kwa sasa hivi. Yeah, sure.
Unaonekana kuna penzi ambalo unalipata sana kwa anti na zito sana mzee baba.
Huba.
Uba zito unalipata. Kwa sababu kuna posti ambayo niliona umeposti kwenye Instagram yako ukasema kwamba kuna kitu ambacho una enjoy sana. Sijafahamu ni kitu gani ambacho una enjoy kutoka kwake.
Noma. Noma. Kusema kweli mama ananipenda. Mama ananipenda, nampenda sana pia, ila kikubwa ambacho mimi nasema na enjoy, ananiheshimu sana na ni mtu ambaye yuko yani da, ndio niko happy na familia yangu na washikaji zangu, kwa ndugu zake, heshima, unajua. Kwa hiyo yani I'm happy. Yani unajua mtu unakuwa hata na sisi zako unatoka kwenye mambo yako, lakini ukifika nyumbani una yes, yani baba akafika, unajua.
Mixa kuhagiwa.
Hiyo mbona mambo madogo hayo.
Viatu unavuliwa viatu mzee wangu.
Au na mambo ya pwani, kisasa sana hayapo, lakini na enjoy sana. Yeah.
Kuna nini kati yako wewe na Shamsa Ford?
Hakuna chochote.
Anaonekana kama analishambulia sana penzi lako kati ya wewe na anti.
Labda anaonekana hivyo, mimi sijui, lakini mimi ni sister yangu, namheshimu, nampa rafiki yangu mpaka kesho. Hata nikipita pale dukani kwake video la pambe nashusha kioo, vipi ndugu yangu? Mzima fresh fresh, yani noma mdogo wangu, yani hivyo. Kwa hiyo yani ni rafiki yangu, ni dada yangu, ni shemeji yangu pia kwa mke wangu kule. Yeah.
Wanazengo wanazungumza, wanasema kwamba Shamsa alikuwa anakuapproach sana mzee baba, lakini akaona mwisho wa siku umebadili mawimbi, mara anti kakamata jimbo. Lina ukweli gani hili?
Sio kweli. Yeah.
Ina maana wanazengo wanazusha.
Anazusha. Naheshimiana naye sana na sijai hata siku moja kuvunjana naye heshima kwa njia yoyote ile. Kwa hilo nakiri hilo.
Ushawahi kucheat ya kipindi sasa hivi uko star?
Hapana.
Hujawahi.
Hapana.